Tukarudi kwenye mchezo, tukafanya baadhi ya mashambulizi, tukatengeneza nafasi mbili za wazi, Jean Charles Ahoua hatukuweza kuzitumia vyema kwenda kuzibadilisha kwa magoli. Nafasi ambazo zingetupa credit kubwa. Lakini bwana mdogo Abraham Morris kwa uwezo wake katupa penalty. A gifted player huyo ambaye ameshuka kutoka kwa Mungu. Penalty hiyo imefungwa Jean Charles Ahoua, tukapata ushindi ambao tukapata kuongoza goli moja. Baadaye wakafanya equalization baada ya kufanya madhambi ya Chamou Karaboue. Kwa hiyo tuseme tu Chamou Karaboue alikuwa na sababu za msingi za kumfanyia madhambi yule jamaa, kwa sababu tayari Shundelok alikuwa ashaingia mbele ya yule beki, kwa hiyo alikuwa na uwezo kuwin mpira na kuweza kuclear vizuri bila penalty aina yote. Kwa hiyo ni madhambi yametokea, tumefungwa, tumetoka 1-1, lakini Mungu amesaidia, goli tulopata la ugenini limetupa nafasi ya kusonga kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo tumeshukuru Mungu.
Mnamuimba sana Morris Abraham, amewafanyia nini hasa wana Simba? Yaani leo kila mtu Morris Morris.
Morris Abraham is a gifted talented player. Ni mchezaji ambaye ameshushwa na Mungu kutoka mbinguni kuja kuihudumia Simba. Ni mchezaji ambaye Mungu akamshusha kumleta Simba, Morris Abraham, kwa sababu kuna watu walikuwa wanataka aje Simba, lakini kwa uwezo wa Mungu kaja Simba.
Watu walikuwa hawataki aje Simba.
Lakini kwa uwezo wa Mungu amekuja Simba, na baada ya kufika Simba kuna watu walikuwa hawataki kumwamini, kumpa nafasi ili aweze kuonesha uwezo wake. Rais wa Marekani aliyewahi kuwa rais wa Marekani mwenye asili ya Kenya, Barack Obama, alishawahi kusema, if you can't be trusted, you can't show your talent. Kama hauaminiwi, huwezi kuonesha kipaji chako. Abraham Morris aliaminiwa kwenye mechi ya Fountain Gate, akaonesha uwezo wake. Leo Hemedi Sulemani Morocco amemwamini tena kwenye mechi kubwa ya leo. Bwana mdogo amezima na umeona he's a new star, he's a new king. Nani asiyejua habari za bwana mdogo Abraham Morris? Uwezo wake wa kuokota mpira, uwezo wake wa kudribble, ile dribbling with speed, with anticipation. Ana anticipate kuna eneo la wide space ya kushoto na kulia. Very fantastic. Huyo ndo Abraham Morris, uwezo wa kupiga pass, uwezo wa kumiliki mpira, uwezo wa kutengeneza nafasi, ana sprint, anakimbia, ana pumzi, fitness level ya hali ya juu sana. Wow, wow, to me what a player. Ni mchezaji ambaye tutamwimba sana NBC Premier League, Abraham Morris.
Umemzungumzia kocha Hemed Morocco. Hapo kuna namna makocha wazao wanapaswa kuaminiwa kwa sasa hivi.
Yes, makocha wazao wanafanya vizuri sana. Mimi niwaambie wana Simba sio shaka na Hemed Suleiman Morocco. Watanzania wana maajabu sana, wanafanya ya kidunia makubwa sana. Hemed Morocco kwa mara ya kwanza ndo ameandika historia ya kuipeleka Taifa Stars kwa mashindano ya CHAN kwenye robo finali na akiwa unbeaten kwenye group stage. Huyo ni Mtanzania mwenye ngozi hii ya kwangu. Hemed Suleiman hajafanya Amunike Mnigeria, hajafanya Maximo kutoka Brazil, hajafanya Kim Poulsen aliyekuja mzungu kutoka nje, hajafanya. Kafanya Mtanzania mwenye ngozi hii kama ya kwangu, Hemed Suleiman Morocco. Rizia record ndio kocha amepeleka Taifa Stars mara mbili mfululizo kwenye AFCON mtawalia. Hemed Suleiman Morocco qualifier huyo, na sasa hivi ana possibility kubwa qualify World Cup mwaka 2026. Huyo ndio Hemed Suleiman Morocco mzawa.
Mara ya kwanza walikuwa wanafananisha uchezaji wa kikosi cha Simba na cha Yanga, lakini Yanga kwa sasa hivi wanasema wanashinda, lakini hawana furaha.
Yanga hawana timu nzuri, wanacheza mpira wa hovyo hovyo. Kocha wao nimesikia anafukuzwa hivi karibuni.
Kocha anafukuzwa Roman.
Ameshindwa kuendana na falsafa ya Yanga, hachezi mpira wa kufurahisha. Sio unajua wametoka wamenuna uwanjani pale. Wana majonzi, wanaishi maisha magumu watu wa Yanga. Yaani mpira sasa hivi ni timu ambayo haivutii kuitizama. Simba unaona inavyovutia ndugu yangu kumtizama Abraham Morris akishika mpira wanatamani wow, it's like yes, ni kama vile unamtizama Lamine Yamal pale Nou Camp Barcelona, unaona nzuri. Kwa hiyo ni timu bora sana ambayo tunaitamani kuendelea icheze kila siku pasipo mapumziko, lakini kwa sababu ya kikanuni na utaratibu haiwezekani. Kwa hiyo Yanga wana maisha magumu, wanacheza pira kande. Mimi binafsi nikipindi na boarding school hakuna chakula nilikuwa kichukia kama makande. Yaani ikifika siku ya makande za Mungu wangu inakuwaje? Pira kande ndio pira anaocheza Yanga kule. Mpira ambao halivutii. Yaani watu hawaenjoy. Unaelewa? Kwa hiyo ndio maana unaona saa hizi kuna vikao vinaendelea na usiku kuna vikao vinaendelea kwa ajili ya kupata hatima ya kocha Roman Folz.
Lakini wanasema wana wachezaji wazuri Young Africans.
Nani? Wa kawaida sana. Ni wa kawaida. Unamzungumzia huyo Mamadou Doumbia, hakuna maajabu amefanya. Unamzungumzia sio CS Nyokoa, hamna maajabu amefanya. Yanga anasaidiwa na marefali wa mchongo tu.
Wao ambao hawajui kusimamia asilimia 17 basi ndio wanapata matokeo, lakini otherwise ni timu ya kawaida sana.
Na unawaambiaje mashabiki wa Simba ambao wanaiona kikosi cha Simba kama hakichezi vizuri, hakijafurahia kutokana na matokeo ya leo ya sare
Niwaambie wana Simba, sisi tuna kikosi kizuri sana. Tuna timu nzuri sana ambayo msimu huu itatupa ubingwa, na hii timu msimu huu tutafika finali ya CAF Champions League hii timu. Na ukiwa tumefika CAF Champions League tunachukua kombe lenyewe tunaleta hapa.
Ligi ya Mabingwa?
Tunafika finali. Msimu uliopita tumefika finali, unashangaa nini? Yaani naona unashangaa. Ndio si kombe kubwa. Sasa unashangaa kwa hii CAF Champions League.
Safari hii mnaleta kombe nyumbani.
Hapa Tanzania inakuja kwa mara ya kwanza CAF Champions League.
Mimi nikushukuru Dr. Mo.
Kila la heri.